Moja kati ya vitu ama habari ambazo zimeshika vichwa vya habari hapa visiwani Zanzibar ni pamoja na matukio ya Wamasai kushambulia raia visiwani Zanzibar. Matukio haya yamekuwa yakiripotiwa katika sehemu nyingi visiwani Zanzibar, maeneo ya mjini na hususan katika maeneo ya shamba kule katika fukwe za bahari. Nipo katika maeneo ya Kwerekwe, moja kati ya sehemu ambazo Wamasai wengi wanafanya shughuli zao za kiuchumi ama biashara. Nitazungumza na mmoja kati yao, lakini dhumuni la kipindi hiki na kwenda kukuonesha kinachoendelea ama ukweli kuhusiana na matukio haya. Mimi naitwa Masoud Maganga, endelea kufuatilia Maganga TV na kwa kusubscribe, kulike na kushare utakuwa wa kwanza kupata habari zangu. Karibu sana.
Security wanaolinda hoteli wanachukia sana Wamasai, hawapendi kutokana na ile ulinzi ya pale mahoteli, yaani kwamba wale wanaolinda pale, wale security wanaolinda mahoteli hawataki Wamasai wasogee pale, kwa sababu kiujumla mara wanaondoshwa security wanawekwa Wamasai. Sasa malengo yao kubwa, hawataki Wamasai wasogee pale. Sasa ile bifu wameanza kufanyiana, ina maana Wamasai tu wakisogea pale wanaanza kuwashambulia. Kwa hiyo wale ndo wa mwanzo, wanakuwa wa mwanzo kuwashambulia Wamasai. Kwa hiyo na maana pale ile la, kwa mfano nasemea ile ya Kiwengwa, kwa sababu ile ya Kiwengwa Bull Bay pale ni wanamkamata mtu, wanawakamata Wamasai na wakiwakamata wanapeleka sehemu, wanaenda kufanya kama mateso, unafanyishwa push up, unaambia ruka, sawa eh? Sasa pale ina maana inatokezea watu pale wanajitoa mhanga, ina maana watu wanagombana kwa sababu ya hiyo tu. Lakini nachoshauri ni nini? Hamna ile ugomvi, sio kwamba ile ugomvi endelevu kwamba Wamasai kila kona wanagombana wanagombana, hapana, hapana hiyo.
Kwenu nyinyi nyumbani, wakati unakuwa mkubwa, umewahi kushuhudia Masai na Masai kushambuliana au kupigana, au inapotokea wamepigana mnaamua vipi?
Ndio. Inatokea yani kwa mfano kama ikitokea ugomvi, kwa sababu najua kila kabila lazima inatokea ugomvi, ugomvi itatokea tu, sio kwa Masai, sio kwa nani, inatokea ugomvi, lazima ugomvi itatokea. Lakini ikitokea ugomvi, mfano watu wamegombana kwa mfano tukio fulani, watu wamegombana, lakini kuna hatua watu wase wa mila wanachukua ile, watu wanapelekwa hatua, watu wasigombane tena, wale watu wanaleta suluhu, wanasuluhisha watu wasigombane tena. Lakini ugomvi unatokea, lazima ugomvi unatokea, lakini kawaida watu wazee wanasuluhisha, inatokea ile jambo, watu wasigombane tena.
Hali hii ya kugombana baina ya Masai na security au Masai na raia wengine hapa Zanzibar inawaathiri nyinyi
Hali hii inatuathiri kwa sababu mfano kwanza tukipita sisi sasa hivi kama tunaenda mfano kwanza watu Masai wakigombana, Masai mmoja akifanya tukio tu ile inatokea kwa Masai wote, inasemekana wamefanya kosa, watu wamegombana.
kivipi?
Kwa hiyo ninachoshauri ni nini? Kwamba Masai mmoja akifanya kosa, mfano James hapa nikigombana na mtu akutokea kabila aina yoyote, yani isitokee, isiwe kigezo kwa kuwakamata Wamasai wote kwamba ndo wamegombana, kwa sababu hiyo tu ndo inatuathiri. Hiyo ndo inakuwa changamoto kubwa, kwa sababu Wamasai wawili walipo kama wakigombana hapa na mtu yeyote, basi inatokea Wamasai wote wanaanza kutafutwa, na hata inatokea hatua tu kama tunapanda, ukipanda gari unaambiwa toa silaha, toa sime, na umeona vitu kama hivyo ndo inatuathiri. Kwa hiyo inatokea kama tafrani fulani, hamna amani. Yani kama ukipita sehemu, mfano watu wanaanza kushambulia Masai, una rungu, una sime, toa sime, serikali ishasema. Vitu kama hivyo ndo inatokea tafrani fulani, mpaka inakuwa wakati mwingine inakuwa hamna amani au vipi, vitu kama hivyo ndo tunaathirika vitu kama hivyo.
Ni maelezo yake Bwana James Kimaro, yeye ni kiongozi wa Wamasai hapa Kwerekwe. Dhima ama lengo la taarifa hii, mimi natafuta undani Wa kipi hasa kinachopelekea mvutano ama migogoro baina ya Wamasai na raia. Tunaangalia undani wa matukio haya.
Kwa majina naitwa Elia Emmanuel, ni katibu wa Wamasai Mbweni mpaka Kwerekwe. Mimi naongoza katika kanda hii yote kuanzia Kwerekwe mpaka Chukwani mpaka Nyamanzi mpaka Fumba. Akitokea Mmasai yote aliyopo kanda hii yote, mimi ndio katibu wao.
Hali ikoje kwa Wamasai katika maeneo haya ambayo wewe unawajibika nayo?
Ndio.
Hali ikoje kwa Wamasai hivi sasa katika maeneo ambayo wewe unawajibika nayo kama kiongozi?
Kikubwa ni changamoto tu za hapa na pale, na kuhusu tukio lililotokea kipindi cha nyuma kidogo, nadhani kila mtu ameliona mtandaoni, kuna klipu zinasambaa, hali ya kuwa imezoa taharuki za hapa na pale. Changamoto tunaopitia kama Wamasai, kama wanaopitia Wamasai wangu hapa, kama mimi kiongozi wao, katibu wao, kwa kweli ni changamoto kubwa, kwa sababu tunakumbana na changamoto mbalimbali, haswa baada ya sisi kunyang'anywa sime.
Kama zipi?
Yaani ile mila yetu naona kama inaanza kutetereka. Alafu pia tunapata changamoto za yani kuwa yani kila mtu yani sasa hivi unakuta tu na mtu yoyote na raia wa kawaida anakuuliza kwamba yani kama ni mpelelezi, yani hali ya kuwa ni raia wa kawaida anakuambia kwamba wewe Masai una sime, kama huna sime basi wewe ni kama mwanamke tu. Yaani unakutana na kashfa mbalimbali. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatusumbua sana. Ushauri wangu kwa serikali, ningependa walichukulie kwa kweli kwa kina, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba kashfa za namna hiyo yani itabidi zichukuliwe sheria.
Kutoka Zanzibar Town mpaka Kiwengwa, nipo katika maeneo ya Mafarasi kwa ajili ya kuonana na uongozi wa Erato. Nimefahamishwa kwamba Erato ni umoja wa Wamasai hapa Zanzibar. Lengo langu nimekuja kuonana na kiongozi ili aweze kunipa ufafanuzi juu ya jambo hili. Tayari mwenyeji wangu ameshafika, ni yule pale, ni mwenyeji wangu Bwana Joseph hapa Kiwengwa Mafarasi, ndiye ambaye ananipokea kwa niaba ya Erato. Naam, mtazamaji wangu, ni katika mwendelezo wa kile ambacho nimekuwa nikikueleza tangu awali. Kutoka mjini kisiwani Unguja tumezungumza na baadhi ya viongozi wa jamii za Wamasai hapa kisiwani Unguja, na tumeweza kuwasikia pale Kwerekwe wakiwa wanaongelea sakata ambalo linaendelea visiwani Unguja, sakata linalohusiana na matukio yanayoitwa kuwa ni matukio ya kuvamia au ya kupiga watu. Lakini tumefunga safari kutoka mjini kisiwani Unguja hadi Kiwengwa hapa katika maeneo ya Cairo, na tumekutana na mzee Thomas. Yeye ni kiongozi mwenyekiti wa Erato ambao ni umoja wa Wamasai hapa kisiwani Unguja na Zanzibar kwa ujumla wake. Yeye tunamsikiliza ana yepi ya kuzungumza kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini ametuandalia vijana na haya ni katika makaribisho yake. Tunaomba basi tuweze kumsikia na yeye katika makaribisho yake, yeye pia anayosema. Habari mkuu.
Mzuri sana.
Ndio, mbele yako ni waandishi wa habari kama ambavyo tulizungumza kwenye simu. Tunahitaji sasa kusikia kutoka kwako katika kunikaribisha, lakini uweze kutupatia hao vijana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Thomas Makau, ni mwenyekiti wa Umoja wa Masai Zanzibar Erato.
Ndio,
Nimefurahi sana nyinyi baada ya kunipigia simu kwamba mna hamu ya kutembelea mimi hapa Kiwengwa.
ndio.
Nimefarijika sana na mimi ndio kiongozi wao, na hawa waliokuwa mbele yenu ni wananchi wangu ambaye ni miongoni mwa wasaidizi wangu viongozi.
Kwenye unafahamu vipi juu ya kile kinachoendelea baina ya jamii ya Wamasai na hawa wanajamii wengine kwenye haya matukio ambayo yanawahusu Wamasai?
Kwa majina naitwa Jacob Kibori, ninaishi hapa kisiwa cha Unguja, hapa Kiwengwa, shamba ya Kiwengwa.
Sauti.
Nina miaka karibia 20 kwa sababu ni 2003. Na tumeishi vizuri sana na jamii zote ambao tumekutana nao na tunajumuika nao. Tulikuja kama walinzi wa mahoteli za kitalii na nyumba binafsi, na shughuli zetu nyingine ya kujitafutia riziki ni beach, mpaka tukaja kupata maduka ya kufanya kazi kama ya vitu ya culture, vinyago na hizi culture zetu, na mpaka picha hizi ambayo tunaita batiki au kwadri. Ndio shughuli zetu za kikazi kwa sasa tunafanya. Tuna maduka ambayo ndio tunashughulika nazo, na jamii kwa ujumla ambao tunaishi nao vizuri sana, hatuna shida kabisa nao. Toka huko tuliko toka 2002 na 3 mpaka sasa hivi 2024 ndio tumekuja kuona mabadiliko kidogo za makampuni ambazo zimekuja kuletwa kama security, ambazo kuna baadhi za hoteli ambazo zimeleta security ambazo ni walinzi kama sisi tulivyokuwa awali. Kwa kweli wameleta watu ambao sio wabaya, na tumeishi nao, tunalinda nao, tunafanya kazi nao, ila kuna baadhi ya wengine ambao kwa kadri ya wanavyoletwa wanajikuta kwamba wao ni bora zaidi, ni muhimu zaidi, yani wamechukua nafasi ambayo ya polisi. Kwa hiyo ndio kidogo ambao tunatofautiana nao kwa upande wa bichi, kwa upande wa security, lakini hatuna ubaya yeyote na watu wengine yeyote, na mpaka baadhi yao nao tunaenda nao vizuri sana, ushirikiano upo, hamna tatizo aina yoyote. Ikatokea kwamba tumekuja kama tumehuzunika kidogo, kwa sababu wamekuja mpaka wametupa picha ambaye tumeonekana kwa jamii zingine au kwa serikali yetu ambayo ya mapinduzi ya Zanzibar, mpaka wametuona kwamba sisi ni watu ambao ni wabaya, kumbe wala hatuna hili. Sisi ni miaka toka tumezaliwa mpaka sasa tunaishi na rungu, sime na fimbo. Fimbo ni vitu vya jadi, tukitaka kuimba au tukitaka kufanya show yoyote kwenye hoteli za kitalii, manake wanapenda kila hoteli wanapenda kuna siku maalum ya kuimba, ya kufanyika show ndani ya mahoteli hizo. Na watalii ndio wanapenda sana hizo vitu. Tunafanya show, tunalipwa kidogo, na si ndio sehemu yetu ya faraja. Tukifanya hizo show tunapata na si tipu kama ni sehemu ya kazi, lakini pia ni sehemu ya kufurahisha hao wageni. Kwa hiyo tumekuja sasa hivi tumewekewa sheria kwamba tunaondolewa hizo culture zetu kama rungu, fimbo, sime. Sime kweli tumeunga mkono, tumeondoa, na hakuna hata mmoja wetu ambao anayo sasa hivi. Tunayo tu ara kama hii ambayo mnaona, hamna chochote. Na rungu zile za kuweka kiunoni hatuna tena. Tunayo fimbo kwa sababu tuliomba kwa serikali yetu kwamba tunayo hizo show ambayo tunaifanya na tuweze tukaimba bila kushikilia hivi, kwa sababu hii ndio kitu ambaye tunaidumisha sasa ile mila kuchezea nayo kwa utamaduni zetu. Sasa tunaona kwamba kwa kweli hatujapenda na hatujafurahia hao wenzetu walivyotuona kwamba sisi kwenye utamaduni zetu tunavunja amani hata siku moja. Sisi tunaunga mkono kabisa amani na tunalinda amani wenyewe na tunadumisha amani, na hatujai kumkwaza mtu wala kumpiga mtu wala kutumia silaha zetu kwa ajili ya kumuumiza mtu yeyote kwenye sehemu yeyote ya kazi ambayo tunaifanya au sehemu yeyote ya starehe au sehemu yeyote yenye mkusanyiko wa watu. Sisi tunaenda nazo mpaka hata kanisani hizi vitu, na tuendi nazo kwa sababu tunafanyaje? Hapana, yani ni utamaduni. Tukienda bila hizi ni sawasawa na mtu ambaye hana nguo. Tunashukuru sana, lakini Tunashukuru pia serikali, maanake wametufuata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wamekuja nao, tumewapa nao maelezo yetu, ndio waliokuja kutuachia hizi fimbo, maanake walikuwa watuachishe zote, watuondoshe kabisa mpaka tu.
Tusalie katika kiini ama chimbuko, uwepo wa makampuni ya ulinzi katika mahoteli kwa namna gani yanawanyima fursa nyinyi za kufanya kazi?
Kwa namna mkubwa sana, kama hoteli moja ya Bull Bay ambayo ilitokea tukio moja ambao walikuwa wanachukua sheria wao mkononi kama askari au zaidi ya askari, kwa sababu Mmasai akipita mbele ya hoteli ufukweni kabisa, anayeenda kijiji cha pili anakatisha tu, alafu anadakwa, anaambiwa kwa nini una rungu, na anapandishwa ndani ya hoteli. Kuna sehemu ambao walikuwa wakienda kumnyanyasa huyo mtu na ndio maana ile vurugu ilitokea, na hatujapenda hata na sisi wenzetu wanaofanya kazi ya ulinzi kufanya kazi ya serikali ambao ni polisi ndio wanatakiwa kufanya hiyo, au kutangazia hiyo jamii yetu kwamba rungu sasa hapana. Maana yake walituambia kama Mheshimiwa Sheha alituambia sime hapana kwenye maeneo ya ufukwe ambao mnaungana na watalii. Tukatii kabisa, maanake sisi ni watiifu na tuna uongozi wetu ambao sisi tuna kikao, tukisema kitu hapana au kuna jambo lolote imetoka serikalini, si tunatii mara moja kwa ujumla wetu. Wao wametuathiri kwa sababu wametupa picha mbaya kwa watu wengi sana, kwa kuonekana kwamba Masai ni mtu ambaye anapiga anapiga, na sio kweli, hatujawahi kumpiga mtu hata mmoja, na Masai hawezi kukupiga bure bila wewe kwenda kumfanyia kitu ambacho ni ajabu.
Kando na huku maeneo ya bichi ambayo umeyataja kama kwa mfano Blue Bay, lakini kuna tukio jingine ambalo limeripotiwa ambalo linaonyeshwa liko limetokea mjini, nalo linashabihiana vipi hili?
Kwa kweli hilo siwezi nikatolea maelezo. Mimi natolea maelezo ya ufukwe ambayo naifanyia kazi hiyo ya mjini ni kitu ambayo tumeona kama ulivyoona ndugu mwandishi. Kwa hiyo sina ushahidi nayo na siwajui hata hao watu. Sisi na sisi kama Wamasai ni wengi, kwa hiyo tunatoka sehemu mbalimbali, siwezi nikakujibu hilo kwa sababu sijui. Nilijibu ile ya security kwa sababu ninaijua.
Inafahamika kwamba katika makabila ambayo yanadumisha mila, Masai ni moja kati ya makabila haya. Kunyang'anywa hizi zana hizi kama rungu na sime, kwako wewe kama mwanajamii wa Kimasai ina maana gani?
Kwa kweli ina maana kubwa sana kwangu mimi binafsi, na ninaomba mamlaka au serikali yetu pendwa watuonee huruma kabisa, wasitunyang'anye jadi yetu, kwa sababu inatuuma sana, na tunaona kama ni sehemu ambayo yani tumetengwa, ni watu ambao tumetengwa na yani tumedhalilishwa sana, tukitolewa hizi mavazi yetu na jadi yetu hii ili tusiwe na jadi, yani tunaumia kweli sana, na tunaumia kutoka rohoni kabisa, kwa sababu hatupendi na hatuungi mkono Masai yeyote anayefanya uhalifu, na sisi tuko tayari kuungana na yeyote anayependa amani ili kutokomeza wale watu ambao wanajifanya ni hivi kumbe sio, au mtu yeyote ambaye ni mhalifu hatuungi mkono chochote kile, ila sisi na sisi maombi yetu, jadi yetu isionekane kwamba ni badi, ni kitu kibaya. Hapana, maanake tunazonunika sana, na tunamuomba hata Mheshimiwa Rais kama akiona, yani watuhurumie sana, na kwa kweli wasitunyang'anye hizi vazi letu, fimbo zetu, rungu zetu. Ila mtu yeyote anayekosea, mtu mmoja mmoja, Masai naye sio Mungu, anaweza kakosea, na isijumuishwe jamii ya Kimasai. Neno moja ya mtu mmoja kukosea alafu inajumuishwa jamii nzima, inatuuma sana, ni mbaya sana. Tunaomba sana kwa moyo mkunjufu, tunaomba Rais yani atuone kabisa kwamba ni watoto wake na atuhurumie kabisa. Hizi fimbo hatuwapigii watu.
Watuone kama ni jamii ambao bado imebaki kudumisha mila. Uoga wangu tu bado nasisitiza kwa serikali waangalie hili tatizo la kutupokonya sime, rungu na fimbo, isije katokea, sababu mimi uoga inanipa, isije katokea basi baadaye wakapiga marufuku Masai asitembee na nguo za Kimasai. Kwa hiyo bado sisi tunawaomba kama wataturuhusu ni vizuri zaidi.
Kilicho kikubwa zaidi kile ambacho ulikuwa hukifahamu Ama tafsiri ambayo ulikuwa ukiipata inawezekana ikawa iko tofauti kabisa na uhalisia ulivyo. Ndiyo sababu halisi ya sisi kufunga safari na kuweza kufika kwenye uongozi wa Ereto na kusikia kiini cha mzozo. Kumbe ni mvutano tu wa maslahi baina ya wafanyakazi, kwa maana ya walinzi wa mahoteli, ambao makampuni haya ndiyo ambayo yamepewa dhamana ya kulinda hivi sasa katika mahoteli ya kitalii, na kuondoshwa kwa walinzi wa awali wa mahoteli ambao walikuwa ni wa jamii ya Kimasai kwa asilimia kubwa. Lakini kipi ambacho kinazungumzika zaidi ni kustaajabisha pale ambapo kunyang'anywa kwa dhana ama silaha zile ambazo zinatumika kwa jadi ambazo ni sehemu ya kutangaza utamaduni wa Masai, utamaduni ambao umedumu kwa historia ya Tanzania na ndicho kielelezo mojawapo cha Mtanzania ama Mmasai na katika utamaduni wake ambao umesalia hapa. Mimi sina la ziada isipokuwa niwashukuru sana nyinyi ambao umetufuatilia mwanzo hadi mwisho, lakini niwakumbushe tu kwa kusubscribe na kucomment, mnaweza mkawa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini tumsikie kiongozi ama mwenyekiti wa Ereto hapa Zanzibar ambaye ni mzee Thomas Makau Lepach. Yeye ni mwenyekiti, tuweze kumsikia katika kuhitimisha nini anaongea, lakini nini anaongea katibu wa Ereto. Shukran sana mzee Thomas, una kipi katika kutuaga?
Nashukuru sana kwa ujio wenu wa kututembelea, ni jambo la heri sana, na tunaomba ujumbe wetu ifike kwa Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kumpa zawadi ya rungu kama hii na shuka Kimasai pale Paje kwenye tamasha la Samia.
Oh, ulikuwa ni wewe.
Ni mimi nimewahi kukabidhi kabisa hiyo zawadi, sababu hii zawadi, maana hii rungu ni ishara ya uwezi ukaongoza watu kama huna rungu. Hii tukiwa kwenye mikutano tunatumia kwa ajili ya kuweka umoja wetu wawe na amani. Na lingine kwa hizi silaha za jadi, huruhusiwi kupiga nayo mwanamke, hata mke wako wa ndoa. Huruhusiwi kupiga na rungu, huruhusiwi kupiga na sime. Yaani hizi ni fahari yetu kwa ajili ya utamaduni. Kwa hiyo Masai kama hana rungu kwenye mkutano hawezi akatoa maneno mazuri ambaye yani ni kama anakaa kama mwanamke. Kwa hiyo rungu ni ishara ya tunaongoza kwenye mikutano, na lingine ni kwa ajili ya utamaduni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, na hatuna wasiwasi na serikali ya Zanzibar, ya Mapinduzi ya Zanzibar, hatuna. Tuna imani sana, tuna imani na masheha waliopo kwenye vijiji ambaye tupo, wanatulea vizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ombi letu ni tuombe serikali iruhusu sisi tuwe na sime, rungu na fimbo. Fimbo maana yake ni hata kama Masai kwenye show ya hoteli akitaka kuruka bila fimbo hawezi akawa na nguvu ya kwenda juu. Ni lazima akiwa na fimbo na anasimamisha hivi, na ndio spidi inakwenda juu. Ndio maana ya fimbo.
Shukran sana.
Asante sana.
Ndio, katika kukuaga nawe una lipi la kuongezea katibu?
Mimi sina kubwa sana, ni washukuru jamii yote ambayo inatuzunguka na niwaambie tu jamii yetu ya Wamasai ni watu ambao tunapenda sana amani. Kipaumbele chetu sisi ni amani. Kwa hiyo tutaendelea kudumisha amani na tutaendelea kuwepo Zanzibar kwa amani.
Shukran sana.
Asante sana.